Mkutano wa AGRF 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kituo hiki cha kimataifa cha mikutano Julius Nyerere ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Kwa bahati nzuri nakutana na waziri mpya wa ardhi, huyu ni Jerry Silaa. Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Kwanza hongera kwa uteuzi.
Nashukuru sana.
Kijana waziri unang'aa, hongera sana kweli, mnatuwakilisha vyema vijana wenzenu.
Nashukuru sana.
Kwanza unajisikiaje kupata wizara hii kubwa kabisa?
Majukumu. Najisikia wanasema I'm obliged to serve. Sijui Kiswahili chake sahihi ni nini? Yaani ninawiwa kuhudumu. Kama nimeweza kupata imani ya Mheshimiwa Rais kuweza kunikasimia mamlaka yake kwenye eneo hili la ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, napata wito wa kuhudumu. Kwa kikubwa zaidi ni hicho, na kuahidi kwamba imani ulipo kwa imani, na wakati wote ninapoamka, ninapolala nawaza, je, ninachoenda kukifanya hiki tena kujibu ile imani aliyonipa Mheshimiwa Rais. Nadhani ndio kwa ufupi naweza kusema hivyo.
Safi kabisa kwa utangulizi huo. AGRF 2023, na wewe ndiye waziri wa ardhi, ambapo kilimo bila ardhi hakupo.
Ya, ni mkutano mkubwa. Kwanza niendelee kupongeza sana. Nadhani mmeona mabadiliko makubwa toka Mheshimiwa Bashe apewe dhamana ya kilimo. Mikutano kama hii pamoja na mambo mengine yote ya kilimo tu kwanza pembeni. Mimi ni mtu wa Dar es Salaam, ni utalii peke yake, ni kukuza uchumi. Hawa watoto wanaokuja hapa watalala kwenye mahoteli, watatumia vitu mbalimbali na wataijua Tanzania. Kuna mtu alikuwa hajui Tanzania, ameijua kupitia mkutano huu. Lakini la pili, ardhi, nadhani wanasheria wenzangu wanafahamu, wanasema quid quid plateau solo solo sedit, kwamba ardhi, chochote kilichoko chini ya ardhi ni mali ya ardhi na choko juu ya ardhi. Kwa kilimo kinafanyika juu ya ardhi. Sasa sisi wa Wizara ya Ardhi tunawiwa kuwa na jukumu la kuhakikisha ardhi ya kilimo inapatikana. Nchi yetu ina historia kubwa sana, siwezi kumaliza hapa kwa dakika 2 au 3, lakini lazima ifike wakati kuwe na uwezo wa mtu anayetaka kulima. Umeona Bashe ametenga maeneo yale ya Building Better Tomorrow, atengeneza hati za vijana anawapeleka. Sasa mambo kama yale Wizara ya Ardhi itakuwa ihakikishe yako nchi nzima. Na ndio maana tukasema moja kati ya mambo mawili makubwa tutayofanya, moja, lazima tuhakikishe tunapima nchi yote na kutengeneza matumizi ya ardhi. Lakini la pili, lazima twende digital. Sasa unapokuwa digital ndio mtu atakutana naye kwenye mkutano kama huu Marekani, akamwambia nataka kulima eka 50,000, unaona sehemu ya kumallocate, Bashe anaweza kumallocate, akamwombea, Wizara ya Ardhi ikamallocate, tukapata wakulima. Afrika ikiendeshwa vizuri kwenye kilimo italisha chakula dunia nzima.
Ni mwelekeo na mawazo mapana kabisa ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa kuhusiana na ardhi, lakini na connectivity yake na shughuli ya kilimo ambayo hufanyika pale. Mheshimiwa, mimi najua una mengi sana na unawahi kwenye kikao. Kama una la kumalizia malizia, kama huna off you go.
Asante sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.